Mbona unanidharau mimi?
My friend, wacha nikwambie.
Mbona
Ah wewe ni kijana mdogo
Staki, cheki, cheki, nyamaza, nyamaza.
mimi kijana mdogo kivipi sasa?
sana kuja kuingilia hizo issue za watu wakubwa staki.
So, cheki, sikiza, sikiza,
Unasikia?
Kivipi sasa?
sikiza, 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 sikiza.
Actually mimi naweza kukupiga hata viboko hapa hivi.
Shida, sikiza,
Unasikia?
Mimi
Eh, go and tell your sister
sikiza, sikiza, sikiza.
nakwambia uniwezi mimi,
Bro,
the next time ukiwahi
hauniwezi.
bro, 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 bro.
kuja kushinda umenitafuta kwa Wewe umejua aje Richi amekufa, unakuja kusema hapa hivi?
Ame
Meaning nyinyi ndio mmemuua.
si wewe ndo ulikuwa unasema hivyo, niliambiwa.
Mi si kusema, no, mimi si kusema.
Au kusema nini?
Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So today I'm here with another episode. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Tunaelekea 50K subscribers na make sure umedial ile subscribe button, love, like na pia comment. So guys, mkiangalia hapa leo niko na Deno, and if you know Deno, Deno ni brother ya Virginia. So nimekuja kumita Deno hapa, alikuwa ameniambia kuna kitu alikuwa anataka tuongee, so nimemtafuta nikamleta hapa, na yeye pia alikuwa amesema kwamba alikuwa amepanga like kuna kitu amesikia waweze kupatana waweze kuongea na Irene, na so ningetaka kusikia bro, ni aje?
Poa sana, niko poa.
Uko aje? So ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa unataka ukutane face to face na Irene, umekuwa ukienda kwake na haumpati.
Yeah.
Yeah, so shida ilikuwa wapi bro?
Kuna mastori zenye nilisikia kaa naangalia sistangu vibaya.
Story gani hizo bro?
Sijui eti ni yeye ameua yule mjamaa alikuwa na yeye Richi. Sasa mi yani ikaniuma sana.
So mtu alikuwa anasema hivyo ni Irene alikuwa anasema hivyo.
Ndio.
So wacha nikuulize, lengo lako la kuweza kupatana na yeye ni lipi?
Sa nataka nijue kaa kona ukweli ya kwamba ni sistangu alimuua.
Oh, so you needed like tupatane na yeye tuongee, tujue like yeye anasema vipi.
Yeah. Yeah.
So Virginia ako wapi? Mbona ukaamua kuja peke yako usikuje na yeye?
Virginia yuko mahali ameenda. So ndo maana mimi nikakuja.
Ukaamua ukaa representative.
Yeah. Yes.
So Irene umejaribu kwenda kwake haumpati.
Nilikuwa naenda kwake simpati, ni mara naenda mara mara simpati ya. Yeah.
So unajua ulikuwa umeniambia jana this is the place nilikwambia tupatane hapa kwa companies. So pia nilikuwa nimeongea na Irene nikamwambia tuweze kumeet, we discuss this thing kama watu wakubwa, si ndio?
Yeah.
So wacha nipigie that Irene nisikie kama ameshafika, then we go and meet. And kitu kingine sitaki, mimi sitaki drama. Kama tumekuja kumeet, we meet, tunaongea kama watu wakubwa, we solve this thing kama watu wakubwa, then tunajua kwa vipi, sawa?
Yeah.
Acha nimpigie nisikie kama amefika yeye.
Eh.
Irene, mambo, Levyne anaongea.
Eh? Aha.
So nilikuwa nauliza, nilikuwa nimekuambia kwamba we were supposed to meet, sio?
Eh. Eh.
Yeah, ushafika huko?
Eh, kuja tu hata nishamaliza kitu nilikuwa nafanya.
Umefika place nilikwambia to meet?
Eh.
Ushafika huko?
Eh.
Okay, sawa basi, wacha nakamu hivyo.
Eh.
Yeah, then tuongee.
Sawa.
Ah, poa. So guys, Irene ashafika. So let's head there tusikie kwenda vipi, try kusolve tusikie. Irene pia aliniambia pia kuna issue na wewe. So pia ningetaka kuongea tusikie issue ni ipi na wewe utoe issue yako, sawa?
Sawa.
Yeah, so cameraman, wacha tuteremke hivyo. I think the place tunafaa kumeet ni huko chini. Then tufike huko tuone kwamba Irene ashafika ama vipi. So guys, keep on tuned, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing na ndo tunasonga tukienda na mbele. Yeah, so bro, I think kuna history umesikia ya Richi kwamba amepotea na kwa sasa nasikia kwamba alikaa aliaga dunia, but we are not that sure, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so unachukulia vipi hiyo story?
Mi nilisikia lakini si alikuwa bwanake sistangu, lakini sasa venye yani nilisikia yani ikaniuma juu sasa kaa inasemekana ni sistangu ndiye alimuua na sina uhakika ya kwamba kaa ni yeye. Unaona sasa?
So wewe hauko sure?
Siko sure juu kaa yeye hata yeye ajui kaa aliaga.
Sawa, wacha tufika hapo tuweze kuangalia so that tujue like kunaenda vipi. So guys, subscribe, subscribe, keep on liking, keep on sharing na hata naona ako huko. Irene. Mambo Irene. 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 Wewe mambo? Uko aje?
Ah, poa sana.
Watu wanatafuta hapa hivi. Uko vipi? Uko fresh?
Umenipata?
Aha. Unaendelea aje?
Mimi niko poa. Labda wewe useme sasa.
Nishaleta nani hapa, so we need to talk. Sijui which is the best place tunaweza simama tuweze kuongea kaa nini. Bro, unaweza msalimia? Hatuko hapa vita, tumekuja hapa kuongea, si ndio? Unaweza salimiana, si ndio?
Ni aje?
Poa sana.
Come, come, come tuongelee hapa.
Huwezi kaa chini, mimi unajua nimechoka, nimefanya kazi mingi tangu asubuhi.
Tukae hapa. Bro, come kaa hapa, come kaa hapa. Kaa hapa kando, we talk this thing, tujaribu kusolve. Tuende kunaenda vipi? Hebu kaeni, kaeni hapo, kaeni hapo, kaeni hapo, kaeni hapo, tuone kwa vipi. Na come. We! So, mkoaje? Irene, ukoaje?
Niko poa.
Aha. Director, nishikie simu.
Ndio wewe uniambie.
Mtoto akipiga niambie tafadhali, sitaki ini disturb hapa tukifanya an interview kitu ya maana huku. So Irene, ukoaje?
Niko poa.
So mi pia niko fresh. So I've decided kwamba nikuja hapa tuongee ka big people, kuisolve, tutajua vipi. So Deno hapa alikuwa ameniambia kwamba there is a thing uliweza sijui uliambia Virginia. So akaamua kwamba akuja hapa a make sure aone kama ni ukweli ama ni vipi. So that's why niko hapa so that we solve this thing, tuone like kunaenda vipi. Simama ukikaa chini na kaa dark. Okay, ukikaa chini na kaa dark. Yeah, so let's solve this thing kama watu wakubwa, we know on what next. So that's why niko hapa. Irene, uliniambia ulikuwa na issues, si ndio? So uliniambia uko na issues. Na Deno hapa kaniambia ako na issues, si ndio?
Yeah.
And for now Richie hayuko, si ndio?
Yes.
Richie ako missing. And the thing nasikia kwamba ni kwamba ameaga dunia na alipatikana kwa forest, which is still we are still confirm, tuangalie tujue ukweli, si ndio? What's your say about that? About Richie?
Mi Richie venye nilisema mi sijui mahali Richie ako. Ile the last time yenye tulikuwa pale hivo, then like kukakuwa na hiyo ni kama kulikuwa na hiyo drama, Richie akatoka hivyo na akadisappear. So mi unajua at first I thought labda tena ameenda kwa mabeshte yake venye alienda ile last time, ndio aliona labda pressure iko juu. But akakaa, unajua hata kama last time alienda, at least he used to text, angepiga ulize like mtu yeye anaendelea aje. So but hii time alienda kabisa, like hakupiga simu, then the phone was off. So unajua sasa ikabidi nikaanza kucommunicate na the sister. So pia the sister akaniambia like hata yeye hajajua ako wapi because they saw the clip, they send it to the mom. So hata mama yake like alikuwa basi Richie ako wapi nini nini. So unaona pia Richie ni kama kufika home, like is nowhere to be seen. Then mi ni venye nimekuwa busy busy job kiasi. So nikakuja nikaona siku ingine clip yako hapo. Sijui ni ex wa Virginia, sijui alikuwa ametishia Richie, sijui atamuua, sijui mwenye ni karao. Na unajua saa hiyo Richie amedisappear, like nobody knows the whereabouts za Richie. So then mi nikaanza kushindwa like mtu inaweza kuwa umetishia kama ni ukweli alimtishia, then Virginia na the boyfriend wanafaa walete nani? Wanafaa walete Richie. That was the issue. Mi sikuwa na issue ingine, but hiyo tu ndio kitu yenye nilisema Richie, I mean Virginia na huyo ex wake hao ndio wanafaa kuproduce Richie. Yeah, because actually juu kama mimi sahii mtoto wangu anashinda naumia sana every time, anashinda naulizia like daddy ako wapi, then the guy is nowhere, because I talked even to the friend ule mwenye alikuwa very close na yeye, anasema Richie hakuwahi hajai hata mpigia simu hata ya tangu simu yake iende off. So kama binadamu unaweza fikiria nini na walimthreaten? Yeah, Virginia.
So who threatened him? Virginia alimthreaten vile unasema ama vipi?
No, I saw the nini yenye ulikuwa umefanya na huyo ex wake. Yeah, then nani at Virginia, the guy said at Virginia na claim he threatened him. He threatened now Richie. Sasa kama alimthreaten na mtu amedisappear. Sasa si basi Virginia na
So who do you think nani anafaa kuwa responsible?
the two of them, Virginia na huyo ex wake. Yeah.
Bro, wa issue yako pia ya wewe ni gani?
Yeah. Ni yani chenye sasa nimekuja kujua ni sasa hiyo story nilisikia eti Virginia ndiye alimuua huyo Richie. Sasa nimekuja ndo nijue sasa mwenye ametoka na hizo story
Wewe umejua aje Richie amekufa unakuja kusema hapa hivi? Meaning nyinyi ndio mmemuua.
Si wewe ndo ulikuwa unasema hivyo?
Mi si kusema.
Niliambiwa.
No, mimi si kusema.
Au kusema nini?
Mimi kitu nasema Kama mumemuua, mi of which sijui kama amekufa ama hajakufa.
Yeah.
Si unasikia hata ende amesema sijui kama wamemuua. Mi what I say, after niliwatch hiyo clip ya huyo ex wake, then na imagine mtu amedisappear. Na huyo ex anasema ati Virginia na claim ati this guy had threatened him. So kama alikuwa amethreaten nani Richie na Richie amedisappear. Now hiyo kitu huo uoni kama inashikana ama you guys had a plan ya kumuua. Then mi hata kuna kitu kingine nimekuja kushinda. So meaning hata Virginia ni kama was not even the wife ama the girlfriend, kwa sababu I heard the guy saying mtoi ni wake. And then I was like, tena mtoi wa Richie anakujaje na because Virginia is saying like mtoi ni wa Richie. Huoni history yao ni kama iko too twisted?
Wewe sasa iko hivi, mbona wakati hiyo Richie alipotea? Si mbona ulikuwa unafanya mazungumzo na sister yangu?
Mimi kitu nilikuwa naulizia, mi I thought hata first kama yuko basi kwa mabeshte yake ama nyama kurudi kwao, definitely basi alikuwa amerudi kwa, labda amerudiana na Virginia.
So wacha niulize Irene. Mlikuwa mna a normal conversation ama ilikuwa ya vitisho? Juu mimi Dera aliniambia hapa kwamba eti tulikuwa namtishia, sijui namwambia atoe, lazima atoe bwana, sijui bwanako. Sasa last time ulisema kwamba haumtaki Richie.
Hata kama simtaki, hata kama simtaki, but unajua fact remains ni baby daddy. Ni mtoto wangu anamhitaji. Na mimi hata kitu mimi nimekuja kwa sababu unajua hiyo kudisappear ndio yenye hata mimi inanipatia nini? Ndio inanipatia stress. Juu mtu amedisappear and then hapa hivi unaona wanaenda wanaleta story ya ati sijui nani ali threaten nani, because the sister hawezi mreach out, even the parent. Then I was like, Richie ni yule mtu mwenyewe hata kama amenini unapatanga nawekanga simu on na anaweza nipigia ama apigie hata the mom. Yeah, unajua. Na mimi ile conversation yenye tulikuwa na, because first I called Virginia, Virginia akachukua simu venye nilimuuliza like, do you know like any whereabouts za Richie? Akaanza hakunijibu fiti, nikakuja nikacha. Then ndio nikakuja nikampigia tena simu ila yenye tuongee as grown ups because the two of us are victims here. So nika venye alinini akaanza kuniongelesha vibaya. Then from there she's like ni kama aliniblock, I don't know, because hata nikipiga simu zake haziingii. So that's the time yenye nikamwambia after nimewatch hiyo nini, ndio nikamwambia it's like you have a hand in Richie's disappearance. Na nikamwambia kama hiyo ndio kuita kuthreaten, yeah, I threatened her juu nilimwambia anafaa kuproduce Richie, na kama aproduce Richie actually I will take the nini, the step. Yeah, kama ni kushikwa ashikwe.
So unajua the other thing nimesikia kwamba Deno aliniambia, that's ameniambia, aliniambia jana. Deno sijui kama ni kweli ama ni uongo. Nataka tu sema hapa vile uliniambia jana. You told me kwanza eti Irene anasema Virginia ndo ameua Richie, si ndio?
Ndio.
Plus hivyo ukasema kwamba eti ukasema eti ameweza kudrag jina lako, ameweza kuliweka ndani, si ndio? Akaanza kusema eti kwamba wewe ndio ulishirikiana na sister yako plus
Wacha nikwambie Levyne, mimi kitu this guy nimeshinda nimekuja naambiwa ati amekuwa akinitafuta kwa nyumba yangu. Umekuwa ukinitafutia nini kwa nyumba yangu?
Juu ya hiyo story.
Mbona hiyo kitu inakuuma, mbona isiume Virginia? Mbona hiyo kitu inakuuma sana?
Ongea na yeye, mwambie na nini? Ebu?
Sasa si ni sister yangu, sasa lazima nimtetee juu sasa mbona yani ingekuwa sasa wewe jiweke kwa viatu zake, ingekuwa ni wewe una
Unamtetea kama nani? No, wewe huoni kuna wewe huoni kuna mtu amepotea hapa? No, Levyne, kuna mtu hapa.
So I know.
We are talking about someone's life. We are talking about someone. Actually ni kitu yenye tunafaa kwenda hadi polisi. Si ati ni kitu tunafaa kuongelelea hivi.
So the thing is, the thing.
kiaje sasa?
So umekuwa ukinitafuta unipige ama umekuwa ukinitafuta unifanyie?
Ndio nijue hizo story unaongelea sister yangu za
So,
No, no, sister yako wewe, ile kitu unafaa kufanya, go and talk to the ex of your sister.
ukweli ama uongo.
Enda uongee na huyo ex wa sister yako. Na uulize sister yako kama jua huyo jamaa na Virginia na claim huyu jamaa alithreaten nani?
Lakini
Richie. Na kwanza hapa hivi kuna story yenye Virginia ni kama she's hiding something here. This guy is claiming huyo mtoto anasema mtoto ni wake. Na Virginia alikuwa anasema mtoto ni wa Richie. Now who is the father of this kid?
So the thing is, the reason as to why nimewaita hapa is so that we can solve this thing. Hata I wish sana Virginia angekuwa hapa.
No, mi siwezi solve na huyu ni kijana mdogo sana, unakuja tu solve na yeye, tuna solve na yeye kama wewe aje.
kijana mdogo, mbona unanidharau?
Okay. Acha nikuulize.
Sikudharau my
Na
Bro,
friend, I'm not dharau.
mbona unasema mimi ni
acha tusikie kwanza.
Wewe ni kijana mdogo na
kijana mdogo?
Sawa.
usiwahi kuja
Sawa.
Kiaje sasa?
hiyo ndio kitu umeshinda umenitafutia the whole time.
Sawa, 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 sawa.
Ingekuwa ni wewe sasa, ingekuwa ni wewe yani jiweke kwa viatu zake. Ingekuwa ni wewe mimi, ungefeel aje?
Enda ulizie sister yako. Kama ni kutetea sister yako.